Leo nataka nikwambie, maisha unayoyaishi leo siyo yale uliyopangiwa na Mungu. Watu wengi hapa duniani tunajikuta tunaishi maisha ambayo ni nusu ya kile kiwango ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Kumbuka, Mungu aligawa talanta kulingana na uwezo wa kila mtu, si wa maombi, si wa kufunga, wala si wa kuombewa, bali uwezo utakaoweka ndani yako wa kuwa na kiu ya jambo kubwa, ndivyo Mungu atakavyokubariki na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Kwa nini unawaza mambo madogo? Kwa nini unafikiri mambo madogo? Kwa nini unatafakari mambo madogo? Maandiko anasema kwamba adui yangu usifurahi juu yangu niangukapo, maana nitasimama tena. Ni kweli kwa leo unapitia changamoto, unapitia kuanguka, unapitia vikwazo, unapitia changamoto, unapitia maumivu, unapitia kukataliwa, unapitia kuumia. Hayo yote ni ishu ya muda tu. Unachohitaji ni kutokubali kuruhusu kuanguka kuwe ni jawabu la maisha yako. Kutokubali kushuka kuwe ni jibu kwamba wewe umeumbika kufeli hapa duniani. Kumbuka, Mungu alipokuumba aliweka kitu kikubwa ndani yako, na yule aliyeko ndani yako ni mkubwa kuliko wewe. Ina maana utatoa kitu kikubwa kuliko kawaida. Leo anza kutamka kwamba mimi lazima nifanikiwe, mimi lazima nistawi, mimi lazima niwe nyota, mimi lazima nibadili historia ya maisha yangu, mimi lazima niwe nyota hapa duniani. Kumbuka, Mungu alishaahidi kwamba lazima alikuze jina lako, na kwenye kutoa ahadi hajawaambia watu fulani, kabila fulani, rika fulani, jinsia fulani kwamba ndo watakuwa watu wakuu na watabadili historia za maisha yao. Alipobariki alimbariki kila mtu. Na wewe leo nataka nikutamkie kwamba mwezi huu kabla ya kuisha, lazima upande cheo, lazima utimize kusudi lako, lazima ufungue kampuni yako, lazima ufungue ofisi yako, lazima ufungue biashara yako, lazima ufungue kanisa lako, lazima ufungue huduma yako. Maisha ya kuishi watu wadogo hapa duniani, hayo yanachosha, yanaboa na yanakatisha tamaa. Yesu ni mkuu, lazima tuishi tukiwa wakuu. Maandiko yameweka wazi kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Ukiwa na imani ya kuwa bilionea, unakuwa bilionea. Ukiwa na imani ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, unakuwa mfanyabiashara mkubwa. Ukiwa na imani ya kuwa kocha namba 1 duniani, unakuwa kocha namba 1 duniani. Ukiwa na imani ya kuwa pasta namba 1 duniani, unakuwa pasta namba 1 duniani. Ukiwa na imani ya kuwa prophet, ya kuwa chochote kile unachokihitaji, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Yaani nasema hivi kwamba kwa Yesu yote yanawezekana, na kwa Yesu lazima ung'ale tu. Unataka kung'ara, unataka kuwa nyota, unataka kubadili historia ya maisha yako, unataka kustawi. Ni nini unataka kwenye maisha yako? Kwa nini bado umejifungia? Hujaanza kutimiza hiyo ndoto yako, hujaanza kupambana hiyo ndoto yako. Ni kweli yawezekana unauona moto, ni kweli yawezekana unayaona maji mengi, ni kweli unaanguka mara 7, lakini jua uangukapo mara 7 lazima unyanyuke tena. Lakini maombi yangu kwa Mungu leo, wewe hautoanguka mara nyingi, utaanguka mara kidogo na utasimama tena. Nataka nikwambie leo, kila unapoamka asubuhi, kila inapofika mchana, kila inapofika jioni, sema kwa jina la Yesu lazima niwe nyota. Kwa jina la Yesu lazima nistawi. Kwa jina la Yesu lazima nibadili historia ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu lazima kila nitakapokanyaga niwe tembo na niache alama. Kwa jina la Yesu sikubali kufa kama kivuli hapa duniani. Ndugu yangu, ni muda wako mwafaka wa kuanza kujua wewe hujazaliwa kuwa mtu wa kawaida hapa duniani. Maisha yako ukiyatelekeza, utakuja kujuta, kwa sababu ndoto aliyeiweka ndani yako Mungu. Usijidharau, usione mazingira ulionayo, usione watu wanaokuzunguka, usione mfuko wako ulivyo. Angalia ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ni ndoto kubwa, hiyo hiyo ipambanie. Watu waliokuwa watu wakubwa hapa duniani, si kusema walianza na mazingira makubwa, biashara kubwa, mafanikio makubwa, huduma kubwa. Hapana, waliamua kupita kwenye moto, waliamua kupitia majaribu, waliamua kutokata tamaa, waliamua kutoogopa chochote. Leo Wameacha historia ya kudumu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Usikubali kufa kama mtu wa kawaida hapa duniani. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.